Najua ni wakati wa Mungu ukifika.
For now umedate for long?
Ah, hiyo beef yenye nimeona Ah, hapo Hapo sita comment kwa sababu wote ni mandugu zangu.
Yeah, ya Kenyan Prince na Kafuri.
Watu wanataka unaweza ekelea do saa hizi na utoke na mamilioni kesho ama uban. You see, for stocks they move very slowly.
Ya Ndegwa hiyo. Hiyo Ndegwa.
Nataka kuona pesa $2618, si pesa mingi. Ni $2618 peke yake. Our main aim ama our main target is to see that this coin in the next few months imekuwa listed kwa Binance.
Hii coin ni yenyu ama nyinyi mna advertise?
Musha alikwambia nini?
Ah, mimi nataka kwako then nikwambie.
Venye Musha alikwambia tosheka na hiyo.
Zile zenye mnafanya ni nani ana facilitate, ni nyinyi ama kuna Ah, mimi nataka uniambie.
Musha alikwambia nini? I'm very sure. Kwanza it will be a very good platform, eh? So that, bro, the strategy and the oscillator, we can actually show it working live. Kuanga against interview zingine zenye yeye hufanya.
So
Sasa gani ni Pluto Bulletin, mimi mwenyewe sitakangi kufanya interview na yeye.
Mambo vipi? Niko hapa na The Pluto na leo tuko ndani ya The Pluto Bulletin. Niko na hapa CEO Betchapa, niko hapa na CEO Mura Forex Academy na niko hapa na CEO ni gani ingine hatujui?
Hivyo tu iko sawa.
Uko aje?
Niko fit, bro.
Umetulia?
Kabisa, kutulia tu.
Yaani channel wanasema wakuoni vipi?
Nisharudi by the way, loyalty test. Saizi tunaendelea kushoot. Ndo tukianzia kuupload kusikuwe na ile inconsistency, kusikuwe na break katikati. So tukaona first we shoot, tukuwe na bulk of them, ndio tukianzia kuachilia kusikuwe na ile inconsistency katikati.
Niliona kuwa hii mwaka uliweza kutuwekea surprise. Pia mimi sikuwa natarajia. Mchumba hapo, hali ikoaje?
Najua ni wakati wa Mungu ukifika.
For now umedate for long?
Ah,
Sema tu mwanangu.
Acha niseme tumedate na tumeoana. Hiyo ndo muhimu.
Okay. Wacha sasa tuingilie mambo na forex, eh. Niliona hapo kuwa umetuambia kuwa Kingsley Indicator iko. So hii indicator ni yako, ni wewe umemodify ama una tu hype?
So basically hapa hivi tuko kulaunch BMM, softwares technologies. BMM ni beshte yangu hiyo Mwabu FX. So tuna launch, anafungua ofisi huku Westlands, na pia ana launch hiyo product yake ya AI, trading with AI. And the reason we are supporting each other ni kwa sababu I'm also doing the same, kwa sababu niko na King Strategy and Oscillator yenye mtu akiweka kwa trading view, kuna wase wameitumia itumia, wanaweza sema kwa comment section kitu iko aje wenye wameitumia. Yes, so because he's doing the same thing, almost the same thing with whatever I'm doing, automate trading. Sasa nikasema mbona tusishikiliane? So niko hapa kumsupport.
Okay, for now unajua mimi nafuatilia the trade zako. So this week umeingia trade?
This week nimeingia, nilichukua tu trades mbili. That was on Monday and Tuesday. Kutoka hapo sijaguza trade kwa sababu I've been busy hii wiki.
So
And the event, na pia we also have the other event coming this week from Monday to Saturday.
Tutaongelea.
Nani back to back, eh?
Tutaongelea.
So tumekuwa busy in a way.
Okay.
Yes.
So hizo trade umeingia under Kingsley Indicator ama?
Yes. Si Kingsley, sijui mbona unaita hivyo, ni Kings Strategy.
Okay. Tunaweza confirm trade zenye umeingia this week?
Saizi Tunaweza confirm.
Yeah, mimi naingia tu MT5. Unajua mimi interview zangu nakwepa kwa sababu ya maswali zangu.
Wewe unajua na
Eh, mimi najua. So guys, ndio maana napendangi interview zangu.
Au unajua unakuanga na maswali zingine wazimu wazimu. Ndo hizi accounts sitaki kuonyeshana balance.
Ah, wacha ni confirm.
Tuko hapa hivi tuanzie, hizi ni account zina trade nazo, natumia Exness na Just Markets.
Tebu tu hiyo ya nini Ya Ndegwa hiyo. Hiyo Ndegwa.
Naona kuona pesa $2618, si pesa mingi. Ni $2618 peke yake.
Kuja hatujaongelea hadi nini.
Kama unataka nimulikishe nini, nimulikishe do ama nini, mimi sifanyangi hivyo, bro.
Sawa.
Anataka kujua kama nimekuwa profitable, ndio hizo.
Ah, unafanya nini sana? Weka tu hapo, iweke hapa. So iko hivyo.
Haya, sawa.
Okay.
Eh?
Wacha tuongee. For now ni jana Nilipata kuwa ndugu wako wawili wanalimana sana online. Sijui Kafuri alisema mnakaa sijui ni nini.
Nani analimana?
Kafuri ambaye alitoa nini akasema kuwa kuna wasee ambao wanakaa sijui wapi wanaona magari na ni ndugu wako, najua unajua hiyo nini inaendelea.
Oh, hiyo beef yenye nimeona.
Yeah, ya Kenyan Prince na Kafuri.
Ah, hapo hapo sita comment kwa sababu wote ni mandugu zangu.
Okay, wote ni mandugu zako, lakini si ungeona ni vipi yenye
Bana, wote wote ni mandugu zangu. Kafuri ni rafiki yangu, Kenyan Prince rafiki yangu, wenye wote wanaingilia wote ni mandugu zangu.
umejaribu kuongea na wao?
So mimi hapo siwezi ingililia juu sijui mwanzo, sijui wanauliza, so siwezi ingililia.
Okay.
Mimi sipendi kuongea mambo ya watu, wewe unajua. Na unajua wewe ukianzia hiyo maswali mimi naendaga kwenda.
So let's talk about next week, eh. Kuna hii coin ambayo mnasema inaitwa Pentacoin.
Yeah.
Pentacoin ambayo mtakuwa mnafanya rally like whole the country kuanzia Monday mtakuwa hapa HH Tower, then malizie na Kisumu. So hii coin, hebu tuelezee about hii coin kiasi.
Peta is a gaming token. Kama venye kuna kuanga na utility tokens, okay, watu wa crypto wanaweza elewa chenye naongelelea. So initially tulikuwa tunatafuta what do we call it, a community so that hii coin inaweza fika level yenyewe inaweza launch hadi kwa platform kama Binance. And so far imewekwa kwa Dex Screener, so far imelistiwa kwa Phantom, imelistiwa in like five different exchanges, eh? And our main aim ama our main target is to see that this coin in the next few months imekuwa listed kwa Binance. So the campaign we are doing from Monday Nairobi, Tuesday tuko Nakuru, Wednesday tuko Eldoret, Thursday tuko Kisumu, Friday tuko Kisii, Saturday tuko Narok, alafu turudi Nairobi. So this campaign ni ya kusukuma hii coin na kuambia wasee kuiuse kwa sababu in Kenya wase wengi wanajua story ya forex, lakini si wase wengi wanajua story ya crypto, just like Worldcoin. Wenye walikam wa kwanza waliweza kupata domob na kuharvest vifiti, unaona? So hii coin tunaipush kue ikaweza kuwa a global coin, yani iko everywhere, ikuwe the Kenyan people wenye walianzia nao ndo watafaidika the most, kwa sababu base iko wapi? Iko Kenya, ile base mizizi, you understand? The same thing wenye waliingia Worldcoin wa kwanza, you understand how this goes.
Okay. Hii coin unajua nili have exclusive interview na Mushkan, eh? Ilikuwa last Mushkat, eh?
Mushka.
So hii coin ni yenyu ama nyinyi mna advertise?
Musha alikwambia nini?
Ah, mimi nataka kwako then nikwambie.
Venye Musha alikwambia tosheka na hiyo.
Niambie. Then sasa mimi nikwambie venye Mushkan aliniambia.
It's not about coin, it's not about coin ni ya nani ama coin ni ya wapi, kwa sababu unafaa ujiulize who stands to benefit?
You just hype.
Kenyans. You understand? Who stands to benefit? Saizi ukiweza kuja ununue hata coin ya $10 unatumia 1300, si ni kweli? If that coin inaweza hit hata $1 kwa Binance, mzee unaendea Demio na ile $10 yako, na ile $10 yako, si unanielewa?
Sasa pita tu.
So unaangalia who stands to benefit. It's not about who. Saizi kama saizi niko na Ethereum, niko na BTC, right? For example, kama niko nazo, yeah? So the question is not who, is not about Satoshi na the owner of BTC ama the owner of Ethereum and all that. No, it's about what as a person I benefit from having Ethereum.
Okay.
You understand my point?
Okay, niliona Mushkan ameipost kuwa inabaiwa baiwa hii coin. I think ilikuwa inabaiwa.
Sana. Sana.
So hizi rally zenye mnafanya, ni nani ana facilitate? Ni nyinyi ama kuna Mimi nataka uniambie.
Musha alikwambia nini?
Pluto, unajua unapotea issues zangu.
Wewe usijali nani ana facilitate.
Ni nani?
Wewe jua ni pesa mingi pia inatumika kupush. Don't worry about who is facilitating and who is not facilitating. The point is coin isonge mbele.
Okay.
Wakenya wafaidike.
Sawa. Talking about 2026, nimeona watu wamekuja na bot zake.
Yeah.
Hadi Mushkan aliniambia anakuanga na AI yake.
Okay.
So we Pluto uko na bot yako.
Mi natumia King Strategy and Oscillator, situmii bot.
Na inakuwa free.
Si free. Kwa sababu to develop that thing wewe unaelewa it's money, imechukua do.
How much?
Inakuwa ni 200 US dollars, but mostly people who use it wako based majuu. That's the truth. Kwa sababu you see, okay, for most Kenyans and most traders would argue that $200 is a lot of money. No, let's be honest. $200 imelipia mtu hata miezi 2 rent ama moja, you understand? But you see, for overseas unapatanga to these people that $200 is like peanuts to them. So our target, na ndio maana uliona nilianzia na kupatia wase 30 for free. Yeah, for free. Ndio kwanza Wabonge waseme hii kitu imewasaidia. And I can even show you text wase hapa akiniambia, "Mazee, so nidunge tu hata mwezi ya pili hapo hivyo." Yes, ako profitable, but unakuta ni msee ana trade na $20, $30. But unaona hii kitu kuifacilitate tunahitaji $200 per month.
So mimi nikibuy kwako ni lifetime ama?
Ah, hiyo ni subscription ya mwezi, bro.
Kila mwezi.
Mwezi. Na ndio maana nilipewa say 30, bro, for free Kenya. Una get? Kwanza waitumii.
Mabeste wako ama?
Ah, na si mabeshte wangu, nilisema pale hivyo tu hata siwajui. Hapo siwezi kuambia hata najua msee hata moja. Ilikuwa tu unajua msee alikuwa anatumia trading view username yake, inaadiwa pale hivyo kwa ile part ya scripts invite only kwa trading view, alafu una add hiyo strategy hapa.
Okay, let's talk about BetChapa. BetChapa iko aje?
Iko fiti? Tunasukumana. God anasaidia.
Tunaonanga tu ni mabeste wako wanafanyanga advertisement. Mbona si kuna nini? Kuna ma influencer hapa nje, si wapatie kazi?
Unajua bro, kila kitu ni kujipanga, kila kitu ni kama hapa na budget. Lazima ukuwe na budget ya kufanya kazi. Huwezi ati amka siku moja useme tunapea huyu kazi, tunapea huyu huyu huyu, hapana. Lazima pia ukuwe mfuko umejitayarisha, ujue huyu na pia unajua, let me tell you. Uliona juzi Malcolm alifanya video akasema most influencers have numbers, but they cannot sell.
I know.
Bro, that is the truth. Bro, utaona influencer ako na numbers, umpatie gig juu ati atasell kwa sababu ako na numbers, then hakuna conversion at all, at all, at all. Una get? So the point is not about how big an influencer is, is how an influencer can convert numbers. Unaweza kuwa na mzee ako na 10,000, bro, followers, but anaweza convert 1,000 people of those 10,000. But unaweza kuta mzee ako na 100,000 but hawezi convert hata wasee mbili.
Okay, kuna hii site ingine ambayo unasema tunaekelea majembe bas.
Cash market. Cash market.
Hiyo ni yako ama ni ya nani?
Okay, bro, acha nikwambie, it's not about, na nitashinda nikikwambia, it's not about who owns the platform or whatever. Angalia what is happening. Saizi ukienda kununua gari Kushi Motors, unaenda kuuliza mwenyewe ni nani ambao umeendea gari. Eh?
Eh.
Wewe umeendea gari ama umeenda kuuliza mwenyewe ni nani?
Okay, unajua ni wewe unaipost na mimi,
Eh? Si mimi pekee naipost, ni venye sema umeona nikipost peke yangu. What about other influencers wenye wanapost?
but wewe unakuwa na vitu mingi sana. So siwezi sema Oh, so ni job.
Sasa nikipewa job siwezi kataa, bro. Nikipewa job siwezi kataa. Siwezi kataa wera, bro.
Okay. Kuna hii swali lazima niulize forex trader.
Yeah.
Do you think kuna South Africa, kuna Nigeria na kuna hizi countries zingine. Do you think Kenya tutafikia kina level ya Nigeria in forex lini?
Yes, unaona watu kama kina KP, mtu ako na gari kama tano pale kwa watu, tutakosaje kuwafikia?
Na wewe mbili.
Si hizo. Aya, mimi mbili ni sawa, haina shida. Utasemaje hatutafikia level ya kina hao kama unaona magari zenye akina Mwisho wananunua, wewe unaangalia kina Amina, angalia kina Dilion. Already bro, naona ni kama tushafika. I think ni ile tunapigwa taxes mob ukileta kitu kama dinga hapa hivi Kenya compared to countries kama South Africa. And that's why unakutanga wasee wanatumianga ile panya route, eh. Unakuta msee amenunua gari South Africa ikaletwa hadi Kenya ku reduce on. So me I believe, bro, tumefika.
Okay.
Yeah, I believe tuko somewhere.
Sawa sawa.
Eh,
Kuna hii challenge yangu ambayo nilitumia every forex trader. Sijui ulini assume ama hukuiona about nini trading life.
challenge gani? Sijaiona, sijacheki.
Uko sure?
Oh, kuingia tuingie live to trade. Ah, yes, sina shida any day, bro. Any day.
Uko sure?
Kwanza it will, I'm very sure.
Ah, uko sure?
Kwanza it will be a very good platform, eh? So that, bro, the strategy and the oscillator, we can actually show it working live. Na tuende kitu kama 4 ama 5 hours, eh? Ndio wakati something is generated tukue hapo hivyo kwa live na tukue hapo hivyo tukiangalia charts and everything kutoka nini nini entry zote.
Okay. Hii nili have interview na Mosiria akaleta nini pia ni best yangu huwa tunachat every day.
Jeffrey Mosiria.
Akaleta controversial huwa na wa support forex trader ati nyinyi na wa advertise. Pia nani to dog akaniambia hivyo, nikamwambia hivi to come up na challenge whereby tutawa facilitate wakuje na hizo bot zao, tunawa facilitate mkuje na hizo bot zenyu, hizo strategy zenyu, si wewe, sinaongelesha wote, unaona, mkuje kwa sababu kuna day trader, kuna scalper, kuna hao wengine tuwa facilitate, yeah.
Oh, mnatufacilitate, eh? Haina shida. Kama mimi sina bot, bro. Mimi sina bot. Oh, sawa sawa. Yeah. Kuna swing, kuna position trader, yeah.
But after ni watumia walisema kuwa ni project ya The Pluto amenituma.
Matrader wengi waliniambia hivyo.
Hapana. Guys, acha niwaambie, hata nakuanga against interview zingine zenye yeye hufanya.
Waliniambia hivyo.
Hata kama ni The Pluto Bulletin, mimi mwenyewe sitakangi kufanya interview na yeye.
So after nimewatumia, niko na namba kama watu wote, akina Main, akina, si unajua, nikawatumia nyinyi nyote.
Na si
But trader watano wakakubali, kuna Mushkat alikubali, kuna Dafi, kuna Lionel. So sasa ni matrader kama wasita.
Okay.
Sasa ninakuadd. Nataka i happen kwa sababu Tuta confirm kwa sababu mimi sitaki watu wanasemanga forex is a scam.
Ina happen lini? Ina happen lini?
Tunataka big investor waangalie nini in the market, mpatie nini.
Okay, bro. It's okay. Haya, this is what I want you to do, eh? Anyone, mi nasema kitu moja, forex is not a scam, it is people who are scams. Do you understand my point? Kwa sababu jiulize kwanza kitu moja before mwenye anasemanga is a scam, eh? Who are the biggest traders in the world?
Banks.
Banks. These biggest financial institutions, eh? What will be bank doing with a scam? Enda Google saizi the most liquid market in the world. Wewe mwenye unasikiza, just Google that. Do you know how much pesa inaenda kwa forex on a daily basis? Bro, we are talking of 7 to 10 trillion US dollars.
I know.
The most liquid market in the... Na mimi nasema kitu moja, I think ni venye in Kenya we have this norm of only trading gold.
Yeah.
Unajua kila kijana anakuambia trade gold, trade gold. Eh? What about stocks? Mi mwenyewe I do trade a lot kwa Nvidia, Tesla. Nikiweza kufungulia hapo utaona most of my trades zenye mimi huchukua sana sana ni Nvidia. Sawa sawa, ni hiyo una trade stocks. But you see we have this nini ya only trading gold. Hata ukiweza ambia kijana ati to trade kitu kingine na si gold, unajua wanataka pesa ya haraka. Unajua gold is highly volatile. Unacheki? And watu wanataka unaweza ekelea do saa hizi na utoke na mamilioni kesho ama uban. You see, for stocks they move very slowly.
Okay.
You understand? So I think what would be these companies zingekuwa zinafanya nini kwa kutradiwa kwa forex kama zingekuwa ni scams? Companies like Apple, you know you can trade Apple kwa forex. Do you know that?
Okay.
Ah, sujibu, do you know that?
Okay. Swali ya mwisho tukimaliza. So kuna hii video ambayo nilipita, certain lady akasema, "Why do forex trader advertise nini classes na mna make millions of money?" Mbona yenye
Let me ask you a question, eh? Ulienda kampo kufanya course gani?
Mimi nilifanya journalist.
Mwenye alikuwa anakufunza kwa nini hakuwa Citizen?
Me, I don't know.
Thank you very much. Mwenye anafanya engineering, kwa nini lecturer anamfunza engineering? Mbona hayuko huku akifanya engineering? So bro, ufikirie ukiuliza hiyo swali.
So ngoja.
No, ukiuliza bro, unajua ukisema hivyo inamaanisha mwenye ako kwa shule ya catering anafunza na catering anafaa kuwa jikoni akipika.
So nyinyi tu mnafanya nini?
That's what you want to say all the time. Hafai kuonyesha mwingine venye anafaa kupika. That's what you want to tell me.
So nyinyi ni teacher, mnafunzana tu, si ndio?
Mimi nakuuliza swali. Wewe ulifunzwa journalism, si ndio? Kwa nini mwenye alikufunza hakuwa Citizen TV?
Si alikuwa anataka kuwa mwalimu.
That is the point. Lakini alifanya journalism.
Alifanya
Si ati ameshindwa kufanya hiyo journalism, ati akiweza pata hiyo kazi hawezi piga. Kweli uongo?
Ukweli.
Na ndio maana anafunza kwa sababu anajua chenye anafaa. So bro, huwezi sema ati mtu kufunza ati anaweza bro, let me okay, acha nikuelezee kitu moja. Kufunza is one of ways za ku make an income kwa forex, right? There is another way, hiyo ni ya kupata commissions from the traders that you bring in kwa game.
Yeah, na broker.
You understand, eh? Rebates, eh? Sometimes brokers can also pay you to advertise for them. You can do account management. You can start a prop firm. So basically we have like more than 10 ways to earn in forex. So wewe mwenyewe ndo una decide nitachukua hii na nichukue hii na nichukue hii. Unaweza decide I can have an academy. Aya, unaweza decide pia naweza trade, unaweza decide naweza fanya account management. So inamaanisha you are earning through three ways. You understand?
Okay,
You decide for yourself what you want to do.
For now mnaona unafanya account management na 5 ni 500 USD, but wengine wanafanya na thao, mbona?
Ina depend. Kuna sometimes utasema thou, sometimes 500 USD. At least from 500 USD. At least from. Hiyo ikiwa ndio the minimal amount.
Okay, do you do pool trading?
Sijaifanya pool trading.
Ni account management tu na copy trading.
Sijai hata copy trading bado sijafanya. Account management peke yake na shule Mula Forex Hub, of which I closed the physical location, tuka shift online. Yes.
So guys, nilikuwa napiga naye story The Pluto Bulletin na huyo ndio CEO. Mnaona kwa nini atakangi interview zangu huyu? Usijali, tutapatana. Fiti.